Bwana Yesu asifiwe. Habari za uzima. Nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi hii tena njema na siku hii njema tena ya Ijumaa ambayo Mungu ametupa kibali, ametupa na neema. Asante kwa sababu Mungu bado anaendelea kututunza, anaendelea kutuhifadhi. Kwa hiyo unapotuona wengine hapa ni miujiza inayoishi. Ni miujiza inayoishi. Kwa hiyo usiwe na shaka wala usiwe na wasiwasi kwa sababu muujiza wako waweza kuishi. Leo nataka nishare neno na wewe kutoka kwenye kitabu kile cha Mithali ile sura ya 17 na ule mstari wa 8. Kitabu cha Mithali ile sura ya 17 na ule mstari wa 8. Nataka kushare neno hili ambalo litakuinua tena na litakusimamisha tena, kwa sababu kuna watu wengi maisha yao yako kama yalivyo kwa sababu ya adui walioshikilia maisha yao, waliofunga maisha yao, waliofanya kama jinsi walivyo. Nataka nikupe neno hili likuinue tena, likusimamishe tena, kwa sababu Mungu ana makusudi na wewe siku zote za maisha yako. Neno linasema hivi: kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliyenacho. Kila kigeukapo mtu hufanikiwa. Pointi yangu sio kuwa na kipawa. Hilo mimi sina shaka. Kila mmoja ana kipawa. Hakuna mtu anaishi duniani hana kipawa. Kipawa ni zawadi ambayo kila aliyeumbwa na Mungu amepewa. Kila aliyeumbwa na Mungu amepewa. Uwe umesoma au hujasoma. Uwe umezaliwa kwenye familia tajiri au familia maskini. Uwe umezaliwa nje ya ndoa au hujazaliwa nje ya ndoa. Kipawa ni zawadi ambayo mtu anapewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimesema au umezaliwa nje ya ndoa au sio nje ya ndoa? Mungu anakupa kipawa. Biblia inasema kuna mtu mmoja anaitwa Yefta. Yefta alizaliwa kwa mwanamke kahaba, lakini Mungu alimpa kipawa cha kuwa kiongozi, mpambanaji, mpiganaji. Na Biblia inasema walivyomtenga wakamfukuza katika mji wao, Biblia inasema baadaye walikwenda kumtafuta wazee wa Israeli, na alipokuja akawa mwamuzi wao na akawaokoa na adui zao. Kwa hiyo kipawa kila mmoja anacho. Sina shida na kipawa, kila mmoja ana kipawa. Lakini tatizo mojawapo, unaweza kuwa na kipawa lakini usifanikiwe. Kuna watu wengi wana vipawa lakini hawajafanikiwa. Ni waimbaji wazuri wa nyimbo za Injili lakini hawajafanikiwa. Ni wahubiri wazuri wa neno la Mungu lakini hawajafanikiwa. Ni wafanyabiashara, wana triki, wana mbinu za kufanya biashara nzuri lakini mpaka leo hawajatoka katika maisha yao, hawajatoka kimaisha, wako pale pale. Nataka leo nikwambie kwamba kuna kitu ambacho Mungu anataka uwe nacho. Mbali ya kuwa na kipawa, mbali ya kuwa na karama, lakini Mungu anataka ufanikiwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waraka wa tatu wa Yohana ile sura ya 2 na ule mstari wa kwanza. Mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Mungu anataka mafanikio. Mungu anataka watu wafanikiwe, na ndilo lengo na ndilo kusudi la Mungu. Lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 17 mstari wa 8, anasema kipawa ni kama kito cha thamani. Neno kito maana yake ni madini, ni kama dhahabu, ni kama kitu cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Kila kinapogeuka mtu anafanikiwa. Kwanza cha kwanza lazima ujione kwamba una kipawa, una kitu cha thamani, kitunze, kihifadhi, mtu mwingine asikichezee. Lakini kinapogeuka ndipo mtu anaweza kufanikiwa. Unaweza kuwa na kipawa na usifanikiwe. Unaweza kuwa na kipawa lakini ukalala njaa. Unaweza kuwa na kipawa lakini ukakaa kwenye nyumba za kupanga. Unaweza kuwa na kipawa lakini bado ukapitia shida na tabu na dhiki. Hiki ndicho ambacho nataka nikwambie. Kipawa chako kinatakiwa kigeuke ili ufanikiwe. Lakini kuna ambao wameshikilia kipawa chako kisigeuke kwa sababu hawataki ufanikiwe. Kuna vita katika kila mafanikio. Ili ufanikiwe lazima upigane vita na uishinde hiyo vita. Hujashinda hiyo vita, hujafanikiwa. Iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe ni mahala popote. Fanya vita ili uweze kufanikiwa. Waliokushikilia wakuachie ufanikiwe. Neno la Mungu lina uwezo wa kufanikisha. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 107 ule mstari wa 20, hulituma neno lake huwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Hili ni neno ambalo nalituma kwako likutoe pale ulipokwama, likutoe pale ulipokwama katika maangamizo. Na neema ya Mungu iko kwa ajili ya kukusaidia. Nataka kuomba kwa ajili yako. Vita ya kufanikiwa. Natangaza vita katika ulimwengu wa roho, katika majira. Mwezi wa tatu ni mwezi wa vita.
Ya kufanikiwa. Na lazima ufanikiwe, lazima uinuke tena, lazima usimame tena. Adui zako waliokushikilia watakuachilia, adui zako waliokufunga watakuachilia, adui zako waliokuloga, kuna nguvu imekushikilia itakuachilia. Kwa maana kuna nguvu ya Mungu inaiachilia, ina uwezo wa kumbadilisha mtu, na leo utabadilika katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, na kushukuru kwa sababu pekee yake wewe ndiye Mungu unayetusaidia na kutuwezesha. Naachia nguvu katika ulimwengu wa roho, nguvu ya Mungu ya kubadilisha mtu. Mtu aliyeshikiliwa ana kipawa lakini anaishi maisha ya kimaskini, maisha ya dhiki, maisha ya tabu. Niachilia nguvu, nikilituma neno hili katika jina la Yesu, likamtoe kwenye maangamizi, likamtoe kwenye vifungo, likamtoe kwenye umaskini na hali ya ugumu wa kimaisha katika jina la Yesu Kristo. Naachilia neema yako Bwana imfikie mtu huyu, msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, kupitia mahala popote atakapopata ujumbe huu, ujumbe huu ukainue fikra zake na fahamu zake, na ainuke tena, afanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Napenda kukaribisha kanisani kwangu, kanisa la Injili Inayobadilisha. Napatikana Kimara Suka. Watu wengi wanasema Adriano hayupo Dar es Salaam. Niko Dar es Salaam, niko Dar es Salaam na nimejaa tele na namtumikia Mungu katika madhabahu ya Injili Inayobadilisha. Njoo upokee neno la kukubadilisha. Njoo upokee nguvu ya kukubadilisha. Njoo upokee hekima itakayokubadilisha. Njoo upokee njia mpya ambayo itabadilisha maisha yako. Mungu akubariki sana. Mimi ni mchungaji Adriano Makazi na namshukuru Mungu kwa sababu ujumbe huu utafanya makubwa katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Asante. Amen.